Miaka iliyopita kama mwanafunzi mchanga wa seminari, nilifanya kazi kwa walezi wa seminari, na madarasa yalipoisha, nilibadilisha nguo zangu na kuanza kusafisha bafu. Sasa nilipomaliza jioni hiyo, sinki na mabomba yalikuwa yamesuguliwa na kung'arishwa. Sakafu walikuwa moped na safi. Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa kazi kama ile ya kila mtu leo anayesafisha nyumba zao au kabati lao au sinki la jikoni. Baada ya masaa ya kusugua na kusafisha, nilijua nyuma ya akili yangu itabidi nifanye tena kesho. Kweli, kusafisha ni kazi ambayo haijawahi kufanywa. Uchafu na uchafu na vumbi vinapata njia ya kurudi haraka kuliko vile unavyoweza kusema imekamilika. Vema, tunapoanza safari leo katika sura ya 10 katika kitabu cha Waebrania, hilo ndilo jambo ambalo mwandishi anaanza kueleza. Anawakumbusha hawa waumini Waebrania, Wayahudi waliomwamini Kristo, ambao sasa wanapambana na mashaka kwa kiwango kidogo na mateso kwa kiwango kikubwa, kwamba kuishi chini ya Agano la Kale ilikuwa ni mfumo ambapo huwezi kusema imekamilika. Kulikuwa na dhabihu zaidi za kutolewa, ibada zaidi za kutekeleza, misimu zaidi na sherehe zaidi za kuhudhuria. Lakini wakati wa Agano la Kale la sheria, dhabihu hazikuisha kamwe. Kuna mwisho unaonekana, na ni kwa sababu jambo fulani lilitokea katika wakati wa Mungu katika historia ya wanadamu. Na sura hii inaanza na mwandishi wa Waebrania kuwakumbusha wasomaji wake katika mstari wa 1 kwamba sheria ya Agano la Kale pamoja na dhabihu na taratibu zake haikuwa mpango wa mwisho wa Mungu. Kwa kweli anaziita dhabihu na taratibu hizi hapa, anaandika, bali ni kivuli cha mambo mema yatakayokuja. Sasa kumbuka, inahitaji chanzo cha mwanga ili kutengeneza kivuli, na Masihi ajaye, Bwana Yesu, ndiye nuru ya ulimwengu. Sasa kwa wakati huo, chini ya sheria, dhabihu zile zile za dhambi zilirudiwa mwaka baada ya mwaka kwa kutii neno na mpango wa Mungu. Lakini hazikuweza kamwe, kama vile mstari wa 1 unavyotuambia, kuwafanya wakamilifu wale wanaomkaribia. Kwa maneno mengine, haziwezi kusafisha dhambi. Haziwezi kuondoa hatia kabisa. Ni kivuli tu cha kitu cha kudumu ambacho bado hakijafika. Sasa mwandishi anahitimisha hapa kwa kauli ya moja kwa moja ambayo kwa kweli ingewashangaza sana Wayahudi wacha Mungu wa wakati wake. Anaandika hapa katika mstari wa 4, haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Anachosema hapa kwa hawa waumini Wayahudi ni kama mnafikiri kuna chochote cha kupata kwa kurudi kwenye mfumo huo, mnajidanganya wenyewe. Mungu ameondoa mfumo huo wa muda. Sasa amewapatia dhabihu bora na ya kudumu kabisa. Wapendwa, hii yote ni njia nyingine ya kusema, njia nyingine ya kutuambia tusiiweke imani au tumaini letu kwa mtu yeyote au kitu kingine chochote isipokuwa Yesu ili kuondoa hatia na dhambi zetu. Hakuna kingine kinachoweza kutufariji katika uhitaji wetu wa ndani kabisa. Hakuna kitu kingine kinachoweza kutufanya tusimame, tuweze kusimama mbele za Mungu katika uhusiano sahihi naye isipokuwa Kristo. Sasa pamoja na hayo, mwandishi anafanya jambo la kuvutia hapa. Anathibitisha hoja yake kwamba dhabihu za wanyama hazikutosha, na ananukuu basi ili kuimarisha hoja hii kutoka Zaburi sura ya 40. Zaburi 40 iliandikwa na Mfalme Daudi, lakini mwandishi wa Waebrania anasema kwamba maneno hayo yalinenwa na Yesu. Cha kuvutia zaidi, maneno haya hayajaandikwa katika Injili, na hiyo ni kwa sababu Yesu hakuyasema wakati wa huduma yake ya hadharani. Alisema maneno haya kwa Mungu Baba kabla tu ya kuondoka utukufu wa mbinguni na kuingia tumboni mwa mwanamke hapa duniani. Na hiki ndicho alichosema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 5. Dhabihu na sadaka hukutaka, bali mwili umeniandalia. Katika sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Sasa hilo linaweza kuonekana la ajabu kwa sababu Mungu ndiye aliyetoa amri ya dhabihu hizi zote mwanzoni katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Je, alibadilisha mawazo yake? Aliamuru zifanywe, lakini sasa hataki tena, hapendezwi nazo. Naam, aliamuru dhabihu hizi, lakini dhabihu hazikuwa mpango wake wa mwisho. Zilikuwa ni mpango wa muda tu. Unaona, chini ya Agano la Kale, Israeli walihitaji kitu cha kuwafanya wawe safi kidini ili waweze kukaribia uwepo mtakatifu wa Mungu bila kuteketezwa na ghadhabu ya haki ya Mungu dhidi ya dhambi zao. Dhabihu hizo zilifanya utakaso huo, angalau zilipofanywa kwa imani na kwa kufuata maagizo ya Mungu. Shida ni kwamba taifa la Israeli lilianza kuamini kwamba walikuwa wanamfanyia Mungu fadhila kubwa kwa kutoa dhabihu za wanyama na kutunza taratibu hizi za mfano. Sasa ngoja nikuambie mpendwa, ni rahisi sana kutenganisha ishara na maana ya kweli ya kiroho. Tunaweza kufanya hivyo hata leo. Mtu anaweza kuomba baraka juu ya chakula chake kwamba Mungu akitie nguvu mwili wake bila hata kuwa na nia ya kweli ya kuutolea mwili wake kwa mambo ya Mungu. Maelfu ya watu watahudhuria ibada ya Krismasi kama moja ya desturi zao, moja ya sherehe zao, bila kuwa na upendo wowote kwa Kristo. Samueli alimwambia Mfalme Sauli asiyemtii, "Je, Bwana anapendezwa sana na sadaka za kuteketezwa na dhabihu kama anavyopendezwa na kutii sauti ya Bwana?" Hii ni katika 1 Samueli saa 15 na madakika 22. Sasa hapa katika Waebrania 10 tunaambiwa kwamba Yesu alijitoa mwenyewe kama dhabihu ya mwisho kwa utii kamili kwa Baba yake. Na mstari wa 7 unaandika akisema, "Tazama, nimekuja kufanya mapenzi yako, E Mungu, kama ilivyoandikwa juu yangu katika gombo la kitabu." Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba ilikuwa mapenzi ya Mungu tangu mwanzo kubadilisha mfumo mzima wa dhabihu wa Agano la Kale na Agano Jipya lililoanzishwa na Kristo Masia. Basi hicho ndicho maana ya mstari wa 9. Anaondoa agano la kwanza ili kuanzisha la pili. Sasa huu ndio mpango wa ajabu wa Mungu katika historia ya wanadamu. Kuondoa mzunguko usioisha wa dhabihu zisizo na ufanisi na kuwafanya watu wakubalike mbele zake kupitia Kristo. Mstari wa 10 unatuambia kwamba ilikamilishwa kwa kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa hiyo Yesu ametuhakikishia kukubalika kwetu mbele za Mungu kwa umilele wote. Alifanya kile ambacho hatungeweza kamwe kufanya. Yesu sasa, mstari wa 12 unasema, alitoa dhabihu moja kwa ajili ya dhambi milele, naye akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Fikiria juu yake. Yesu angeweza kusema kihalisi juu ya msalaba huo, imekamilika. Alifanya sivyo? Imekamilika. Kwa njia hakusema nimemaliza. Lo, alikuwa anaanza tu. Lakini dhabihu yake moja juu ya msalaba huo ilimaliza yote yaliyohitajika kwa wokovu wako wa milele. Sasa pamoja na hayo, hapa katika mstari wa 16 na 17, mwandishi ananukuu mistari ile ile kutoka kwa Yeremia aliyonukuu nyuma katika sura ya 8, akikazia ahadi mbili za Mungu. Anaandika, nitaweka sheria zangu mioyoni mwao na kuziandika katika nia zao, nami sitakumbuka tena dhambi zao wala matendo yao ya uasi. Huwezi kusema kwa uwazi zaidi ya hapo. Dhabihu ya Yesu ilikuwa mara moja tu kwa wote na inatosha kabisa kulipia dhambi zetu. Na tunapokubali kazi yake kwa imani kibinafsi kwa niaba yetu, tunaingia katika ahadi hii ya Agano Jipya. Roho Mtakatifu anakuja kukaa ndani yetu. Anaanza kazi yake ndani yetu, akitubadilisha kutoka ndani kwenda nje. Sasa si tena suala la taratibu, sherehe, ibada na dhabihu.
Ni uhusiano wa kibinafsi na Bwana wetu Yesu. Lakini je, ulishika ile ahadi ya Agano Jipya kwa njia yoyote kwamba Mungu hatakumbuka tena dhambi zetu? Si hiyo ni kauli ya kushangaza? Kwangu mimi ni ya ajabu kwa sababu Mungu hasahau chochote. Yeye daima amejua kila kitu. Yeye daima anajua kila kitu mara moja. Je, hii ina maana kwamba Mungu ni msahaulifu? Hapana. Mungu anaposema hatazikumbuka dhambi zetu, anasema kwa hakika kwamba hazipo tena. Kwa maneno mengine, hakuna chochote kilichobaki kwake kukumbuka, hakuna kilichobaki kwake kushughulikia, hakuna kitu cha dhambi kwako ambacho angehitaji kuadhibu. Wewe ni salama kabisa milele. Jinsi gani? Naam, Yesu alichukua dhambi zako za zamani, za sasa na za wakati ujao juu yake mwenyewe miaka 2000 iliyopita na kisha akaziondoa milele. Damu yake iliwaosha wote na kuwapeleka mbali kama mashariki ilivyo na magharibi. Zaburi 103:12. Hawawezi kurudi tena kukusumbua. Kama vile mwandishi anavyosema hapa katika mstari wa 14, Yesu ametukamilisha kwa wakati wote. Ndiyo maana mstari wa 18 unaweza kusema, palipo na ondoleo la dhambi hizi, hakuna tena toleo la dhambi. Hakuna toleo linalohitajika tena. Mpendwa, umesamehewa kabisa, kikamilifu kabisa, milele kupitia dhabihu ya Kristo mara moja tu. Alimaliza. Alimaliza kazi na haitalazimika kufanywa tena. Naam, hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.